Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo, tunadadisi ongezeko la maambukizi ya COVID-19 na jinsi serikali za Afrika zinavyopambana na makali yake, alafu baadaye vita dhidi ya ufisadi, aliyekuwa waziri wa afya wa DRC afungwa jela, alafu kisha wakati huu ambapo giza limetanda, wasanii barani Afrika wanastahimili vipi dhoruba la COVID-19? Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Sodakta kabisa, shukran na karibu katika makala ya Mitikasi Leo, kipindi kinachoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Ni Linus Mwashigadi. Huku virusi vya korona vikiendelea kuenea kote barani, baadhi ya mataifa barani Afrika yamesitisha shughuli zote za kijamii na kiuchumi isipokuwa huduma za dharura ili kukabiliana na kutamba kwa maradhi hayo. Afrika Kusini, Senegal, Rwanda ni kati ya nchi ambazo zimetoa amri hiyo. Aidha, Demokrasia ya Kongo, Zimbabwe na Ivory Coast zimetangaza hali ya dharura na kufunga baadhi ya miji. Nayo idadi ya walioambukizwa Afrika Mashariki inazidi kupanda na kufikia watu 82 huku Rwanda ikiongoza kwa watu 36. Nimezungumza na mwandishi wa BBC Sammy Awami kutoka Dar es Salaam. Nilianza kwa kumuuliza iwapo Tanzania huenda ikatangaza COVID-19 kuwa janga la dharura. Tumsikize.
Tanzania inaonekana maambukizi hayajapanda kwa kiasi kikubwa kiasi hicho. Mpaka sasa serikali inasema kuna wagonjwa 12 tu hapa Tanzania. Kwa hivyo jinsi ambavyo inaendelea hivi sasa ni kwamba hatuoni inaweza kufika huko kwa sasa, lakini wanachofanya sasa serikali ni kuhakikisha kwamba wanazuia, kuhakikisha kwamba idadi haipandi kiasi hicho, kiasi cha kufikia hatua ya ulazima wa kuweka hali ya hatari.
Kenya, Uganda hazijatangaza hali ya dharura, lakini baadhi ya biashara zimeweza kuathirika pakubwa, mfano sekta ya miundombinu, usafiri na hali kadhalika. Ni sekta gani ambazo zimeathirika pakubwa nchini Tanzania?
Sekta kubwa ambayo inaonekana kidogo kuathirika labda ni sekta ya usafiri, hasa unapozungumzia kwa mfano mashirika ya ndege ambayo yanafanya safari zake, labda kwa mfano kama shirika la ndege la Tanzania, Air Tanzania lilikuwa linafanya usafiri wake kwenda India, linakwenda China na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wameahirisha safari zote hizo. Sekta nyingine ambayo inaonekana kuathirika hasa hapa ni sekta ya utalii, kwa sababu wageni hawaingii tena nchini, na hasa Zanzibar. Wiki iliyopita tuliambiwa hoteli karibia asilimia 95 zilikuwa zimefungwa.
Tumeona idadi ya maambukizi inaendelea kuongezeka. Tanzania imejipanga vipi katika hali ya kuweza kupima watu, kugundua na hali ya kuwatenga?
Naam, Jumapili tu Rais Magufuli alizungumza na taifa na akasema kwamba kuanzia sasa wageni wote ambao wataingia nchini Tanzania watawekwa katika uangalizi maalum. Hii ndio quarantine inajulikana kama kwa Kiingereza. Kwa hivyo mgeni yoyote yule anayetoka hasa nchi ambazo zimeathirika sana, nchi za Ulaya na Asia, wakifika airport, uwanja wa ndege, wanachukuliwa na kupeleka katika hoteli na sehemu maalum ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya kuwaweka hawa watu. Lakini masuala ya upimaji pia Rais Magufuli alisema kwamba yataimarishwa zaidi.
Kwa sasa naungana naye Zawadi Mdibo, mwandishi wa BBC, atujuze mengi kuhusiana na suala hili. Zawadi, chumi za bara Afrika zitaathirika vipi kutokana na COVID-19?
Umetaja kwamba serikali nyingi zinapata magumu ya kiuchumi. Kwa mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki tumeona kwamba kufikia sasa takriban dola bilioni 29 zimeweza kuondolewa ama ni hasara ambayo uchumi wa jumla ile tunajulikana kwa kimombo kama GDP imeweza kuathirika. Lakini jambo la muhimu ni kwamba watu binafsi, biashara za binafsi na kazi za kila siku zinaendelea kuathirika.
Kando na benki kuu za mataifa barani Afrika kuwa mstari wa mbele kuweka vidhibiti kidogo na sera na hapa na pale ili kuweza kukomboa uchumi wa Afrika, kuna njia ambazo serikali za Afrika zimeweka ili kukabiliana na swala zima la kufufua chumi zake?
Naam, serikali zinaangazia uchumi katika njia moja ya kwamba hakutakuwepo na uchumi kama hakutakuwepo na watu ambao wana afya nzuri. Kwa hivyo lengo la hivi sasa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ako salama. Mfano katika Kenya, serikali ilitoa amri ya kwamba katika usafiri wa umma asiingie yoyote katika daladala ambayo inafaa kubeba watu 14 zaidi ya watu 8.
Hii ni kumaanisha kwamba kuna nafasi kati ya mtu hadi mwingine. Kwa hivyo saa hizi lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu ako salama na janga limeepukiwa.
Kwa sasa Afrika Kusini imeweka amri ya kutotoka nje ambayo itaanza kutekelezwa Alhamisi.
No.
Tumeona pia taifa la magharibi mwa Afrika pia wamechukua mkondo kama huo, vile vile Rwanda. Tutarajie nini katika siku za hivi karibuni haswa Afrika Mashariki?
Nadhani ya kwamba hali itazidi kuwa ngumu zaidi na serikali zitahitajika kuweza kuingilia kati na kuweka vizuizi hasa vya makongamano na kuweza kukutana katika hadhara. Nchini Kenya tumepata tu taarifa hivi punde ya kwamba watu ni 25 ambao wameweza kuambukizwa. Tunatarajia kwamba Rais Museveni ataweza kutoa mwelekeo wakati wote kutokea sasa.
Hili swala la kununua vitu kutokana na hofu ya kwamba mtu hatakuwa na ule muda wa kununua, unalionaje? Litaongezeka katika siku zijazo ama
Haina haja, manake serikali imesema ama serikali nyingi zimesema kwamba wanaouza ama wanaosindika bidhaa wasiweze kuziuza kwa bei ya ghali. Kwa hivyo watu wasalie nyumbani tu, ila waende kununua wachache wachache, wasiende kwa wingi.
Shukran. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe zingine za dunia, ambapo mawaziri wa fedha barani Afrika wametoa wito wa msaada wa kifedha wa zaidi ya dola bilioni 100 ili kukabili virusi vya korona. Aidha, wameomba kusitishwa kwa muda ulipaji wa madeni ya kitaifa na kutolewa kwa msaada zaidi kupitia Benki ya Dunia, Shirika la Fedha Duniani IMF na Benki ya Ustawi wa Afrika AfDB. Alafu aliyekuwa waziri wa afya katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Oly Ilunga, amehukumiwa miaka 5 jela na kazi ngumu kwa uharibifu wa takriban dola 400,000 zunuiwa kufadhili mipango ya kukabili kuenea kwa ugonjwa wa Ebola. Anadaiwa kutoa stakabadhi gushi ili kupokea hela hizo. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayeangazia hivi punde usanii na ubunifu wakati huu wa muda wa sintofahamu kutokana na uwepo wa COVID-19.
Hata sijanyoa, ui. Makeup sijaeka. Nakwambia huu msimu.
Haya, tukisonga mbele ni kiwingu keusi kwa watengeneza filamu kutoka Hollywood, Nollywood na hata Bollywood na kwa sekta zima ya filamu duniani kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Na mtengenezaji wa filamu umesitishwa kwa sasa kulingana na mkurugenzi wa Netflix Ted Sarandos, ambaye alisema kila shughuli za utayarishaji wa filamu kote duniani umesitishwa kwa sasa na shughuli zote kufungwa. Ni matukio ambayo hayakutarajiwa na kwa sasa tunaishi katika nyakati ambazo inakuwa vigumu kutabiri, lakini wakati hayo yanaponakiliwa ni donge nono kwa wale wanaopeperusha vipindi kupitia mitandao. Hii ni kwa maana kwamba watu wengi wamejikarantini manyumbani na zana tumia au programu kama vile Amazon Prime, Disney, vile vile Disney Plus, Netflix, YouTube na kadhalika wananufaika kutokana na kuzidi kwa wateja. Usahau wanatoa huduma za intaneti duniani, naam, ambapo wanachuma kwa kupunguza bei ya vifurushi. Mfano, T-Mobile inatoa bure huduma zake kwa miezi 2 ijayo kwa wateja wake, japo utatakiwa kulipa dola 11.9 kwa mwezi wakati toleo hilo linapokamilika. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu namna wanavyokabili hali ya maisha wakati huu mgumu wa maambukizi ya virusi vya korona. Tizama.
Mimi na familia yangu tumeamua hatutakuwa na uoga wala hatutakuwa na huzuni. Ilhali tumeambiwa tukae nyumbani, watoto wasiende shule, tumeamua tutakuwa na afya poa. So tunanawa mikono, tunakula vizuri, tunafanya mazoezi.
Mjasiriamali, nafasi hii naitumia kuweza kutafakari na kubuni majawabu zaidi ama kufikiri namna gani niweze kufanya biashara ama kubuni teknolojia ama kusambaza maski ama kusambaza ventilators ambazo zitasaidia kupambana na ugonjwa huu, lakini pia kuendelea kukipa kipato changu katika usawa ule ule ambao nimekuwa nikifanya kabla ugonjwa huu kulipuka.
Barabara kabisa. Nimezungumza na msanii Yafesi Musoke ambaye ni mcheshi na mtunzi. Nilianza kwa kumuuliza yeye kama msanii anakabiliana vipi na elekezo za serikali la watu kuacha kutangamana kwa hadhara ili ikizingatiwa kwamba kuna swala zima la COVID-19.
Cha kwanza ni kufuatilia malipo. Malipo ya mwaka jana. Kuna watu wanajificha tu, au wahasibu hawapatikani, ati oh, wako sijui wapi, oh, self isolation nini nini nini. Unajua wasanii wengi hatuna mshahara yenye tunategemea, so So zile pesa zinatoka hizo, tunalipwa kutokana na hizo tamasha na vitu vingine kama labda harusi ama vitu kama hivyo. So kitu cha kwanza ni kutafuta pesa ndio nikuwe na chakula kwa nyumba. Lakini kuna wasanii wengine ambao wamefurahi kwa sababu hii mambo ya kukaa mbali na watu hawana shida nayo.
Kwa wale ambao wanataka kutumia fursa hii kuweza kujipatia riziki kupitia mitandao, wafanye nini kama wasanii?
Kwanza unaweza fanya research yako. Kuna watu wengi wanafanya hivyo, lakini si kila msanii anaweza kufanya kitu hapo kwenye mtandao. Kama tuseme watu wanapiga picha ama waandishi. Sasa unaweza fanya nini? So watu kama wanamuziki, unaweza piga tamasha hapo sebuleni hapo, uweke tu kamera hapo, ufanye zile Facebook live na kitu kama hiyo. Kuna njia mpya za kuwa msanii. Kama we ni labda actor, jaribu kuiga vitu zingine. Kama ukiwa tuseme mwimbaji, labda unajifunza chombo hapa. Si kila wakati uko mbele ya watu. Unajitayarisha hapo nyuma pia unaweza labda jifunza kama gitaa, piano. Kama wewe ni mpiga picha, labda ujifunze kufanya video pia ama video editing. So huu ni wakati pia, ni nafasi ya kujiendeleza, ni nafasi ya sasa kujiexpand, nasemaje? Kujieneza labda kisanii.
Na iwapo ilikupita, makundi ya ujambazi Rio de Janeiro, Brazil yametangaza kutekeleza amri ya kutotoka nje kutoka saa 2 usiku kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Wamedai iwapo serikali haitatekeleza amri wapo radhi. Alafu mshindi wa tuzo ya Emmy na mchekeshaji Trevor Noah anatarajiwa kuanzisha makala yake ya kila siku ya The Daily Social Distancing Show. Yeye na waandishi wenza wa habari watatumbuiza wakiwa manyumbani mwao. Alafu wapenda mboga mboga kama vile kwa mfano kama mlo wako sio, McDonald's na Nando's nchini Uingereza wamefunga kwa muda ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya korona. Tunafika mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC. Iwapo hujaweza kuona taarifa zetu jana na hii leo, tembelea mtandao wetu wa Swahili YouTube. Alafu vile unaweza nipata katika Twitter yangu @LinusM. Masalam popote ulipo, Mola akiridhia, eka miadi nasi hiyo kesho kwa makala mengine. Kwa niaba ya wale wote waliweza kufanikisha makala haya, adios, ni TLM.